DCU nyie ndio mnaweka alama ya bomoa au mnabomoa. Kwa hiyo hili DCU kama yule mtu hakutoa kibali, hakupewa kibali, maana yake ni kufyekwa tu.
Kauli aliyoitoa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi wakati anawapisha mawaziri katika viwanja vya Ikulu visiwani Zanzibar kutekeleza majukumu yao katika ofisi alizowapangia kwenda kuwatumikia wananchi pamoja na kutatua changamoto zinazotokana na migogoro ya ardhi na kuwataka wasijihusishe na migogoro hiyo. Kauli hiyo imeonekana si lolote si chochote kwa wale wanaohusika na usimamizi wa mipango miji ambao ni DCU kwa kudharau kauli za viongozi ambao tayari wameshatoa kauli za kusitisha na kuvunja sehemu ambazo zinazotokana na migogoro kwa muda wa miezi 4 sasa. Zinjibartv ilikuwa ni shuhuda kwa kauli aliyoitoa Waziri wa Ardhi na Makazi Riziki Pembe Juma pamoja na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa katika maeneo ya Mwera Mchomeke kama hapa wanavyosema.
Kwa miongoni mwa maeneo ambayo tumeyafuta, basi na hili hapa ni miongoni mwa hilo eneo. Kwa nakuomba kwa mamlaka yako ya mkoa tushirikiane, wale wote ambao walipewa eneo hili. Kule kuna orodha, lakini hati wanazo mikononi mwao tayari hawa watu. Kwa naomba wale wote ambao walipewa hati katika eneo hili, hati zile wazirudishe serikalini. Na kuzirudisha kwao wapitie kwenye ofisi yako ya wilaya kuja mkoa. Naomba mheshimiwa tushirikiane katika hilo ili tuone kwamba nalo linafanikiwa. Lakini kutokana na hilo sasa, mamlaka ya mkoa mheshimiwa yapo kwako. Na Mheshimiwa Rais amesema vipi? Msimamie kile kilicho ndani ya mkoa wako ni chako.
Ndio.
Kwa mheshimiwa, katika eneo hili sisi Wizara ya Ardhi tunasema tumezifuta hati zote. Kwa hiyo tukifuta hati maana hapo hakuna tena mtu ambaye atakuja kujenga. Mamlaka ya DCU, nisije nikasikia mmetoa kibali cha ujenzi. Maana yule pale alojenga naomba fuatilieni. Kaomba kibali, hakuomba. Aliomba? Hajaomba. Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, hiyo tunakuja kwako na sisi tunalalamika kama yule kajenga bila ya kibali. Najua wewe ni mamlaka yako, sitaki kuingilia mamlaka yako, najua mwenyewe nini utafanya. Kwa hiyo kwa maana kama sisi Wizara ya Ardhi hatuna mtu ambaye kwa eneo hili atakayekuja akasema kapewa kibali anajenga ama kapewa kiwanja. Kama alipewa kiwanja na wizara hii, basi kiwanja hicho tayari tumeshakifuta.
DCU nyie ndio mnaweka alama ya bomoa au mnabomoa. Kwa hiyo hili DCU kama yule mtu hakutoa kibali, hakupewa kibali, maana yake ni kufyekwa tu, kuondoshwa pakawa peupe. Na nadhani mheshimiwa, kwa idhini yako tuwape agizo sasa DCU ili sasa kuona kile kiwanja kinaondoshwa. La kwanza, lakini la pili, katibu tawala ambaye sasa hivi ndo unamsaidia kazi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, nadhani tumesikia eneo hili, maana yake sasa viwanja vyote vimefutwa, na kwa tafsiri hiyo sasa asije mtu tena kesho tukaambiwa anajenga. Lakini Mheshimiwa Waziri, hiyo ni mamlaka yako sasa, utaona sasa eneo hili linabaki kama lipi, na kwa tafsiri hiyo nafikiri yataingia katika ile kundi ambalo serikali kama tuna mipango yetu sasa iwe ya kugawa viwanja au ya nini, lakini hiyo sasa itakuja kwa au ya maendeleo, tutakuja kuzungumza hapo ambapo itakaa vizuri. Ninachoweza tu kukuomba Mheshimiwa Waziri, katika hekima na busara zetu zote, ukiona wananchi wanakuja hata kama wao wanakosa sehemu zao, na wao ni sehemu ya kutusaidia sisi serikali yao kuyaibua haya. Nafarajika sana Mheshimiwa, kama hekima itakusukuma pamoja na utawala wa mambo yote utakayokuja kuyafanya tukiamua wakati huo kama serikali, lakini familia hizi mbili ikiwemo ya huyu mama na huyu ambao wao walikuwa wahanga, pamoja na mzee huyu ambaye wao wote kwa namna moja ama nyingine walionekana kama si kuwepo kwao wao, eneo hili leo lingekuwa limeisha. Hata hizo habari za kwamba watu wamepima viwanja ndio wao, basi si ajabu na wao baadaye tukaja tukatizama kama serikali tukaona zawadi yao wao ni nini katika jambo hili.
Mtazamaji wa Zinjibartv, mwandishi ambaye anafuatilia kauli za viongozi wanazozitoa pale wanapokwenda kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali, amebaini kuwepo kwa eneo hilo hadi muda huu bado halijavunjwa na lipo pale pale, ndipo akafunga safari ya kwenda manispaa ya Magharibi A ili kutaka kujua nini sababu ya kutotii amri hiyo. Huyu hapa kaimu mkurugenzi wa manispaa Magharibi A Amur Ali Abdallah pamoja na mkuu wa ujenzi DCU manispaa Magharibi A Hanif Hassan wanaelezea.
Kwa mimi nilikuwa sina habari nalo kusema kweli, nilipoingia wala sikukuta, kwa sababu kipindi kile alipotoa maagizo alikuwa nafikiri mkuu wa wilaya kama alikuwa huyu ni mpya ya na sisi pia na PCC ni wapya. Kwa hiyo hilo taarifa kama hizo, kwa sababu kama hazija kibarua huwezi kuzikuta katika faili, yale ni maagizo ambayo alitaka kunani. Lakini sasa hilo kwa swala hilo mazali nyinyi mmekuja, Kama ni wanahabari nitakaa nafikiri na kitengo changu cha DCU ili tujue namna gani na kuwatazama mazingira, lakini kwa kushauriana na mkuu wangu wa wilaya ambaye yeye ndo mkuu wangu, tutakaa tutaliangalia, inawezekana kana maagizo mengi ili tukenda kulandoa lile swala kazi ya pale ya Mwembe Mchomeke.
Naitwa Hanif Ali Hassan, msaidizi afisa mipango miji, Baraza la Manispaa Magharibi A. Kwanza kabisa, agizo la uzuiaji hilo limepokelewa kikamilifu. Kilichobakia ni hiyo kwenda kuondosha tu foundation moja ambayo imeanza kujengwa. Lakini baada ya kupokea agizo lile, siku ya pili yake tu tulipata malalamiko ya wananchi, ambao wananchi hao tuliwaelekeza uende ardhi. Kwa hiyo mpaka leo bado hatujapata ule ufafanuzi wa wale wananchi waliokuja na stakabadhi zao waliokwenda ardhi kwa ajili ya malalamiko ya sehemu ile ile. Kwa hiyo kupitia mwenyekiti wa DCU tukapause kufanya hicho kitu, umeona, kwa sababu tayari tulishaona kuna sehemu mbili na tulishapata hilo tatizo kama DCU la watu kutolewa amri ya kufanya jambo fulani, lakini at the same time kikatokea kitu chengine na DCU ikashtakiwa vile vile. Tayari mirejesho ipo kwa kupitia mwenyekiti wetu. Anawasiliana na waziri direct kuhusiana na hili. Na hata hivyo alivyosema pavunjwe, lakini yani kwenye DCU kuna sheria zake na taratibu mpaka kufikia kuvunjwa, hata kama mmepewa agizo leo. Kwa hiyo bado misingi ya sheria ipo na nchi ni ya kisheria kama unavyofahamu rafiki. Kwa hiyo bado kuna taratibu lazima zikamilike ili kusudi action ifanyike. Maana hiyo ifanyike bila ya mtu kuonewa au mwingine kuwekwa kwenye mashaka. Kwa sababu as long as tunavyokwenda sote ni wananchi wa nchi hii na sote tunatakiwa tufaidi keki ya nchi hii. Kwa hiyo hiyo sio kama DCU imekataa agizo. Hapana, inaweka sawa utaratibu ili hatua zichukuliwe.
Bado migogoro ya ardhi katika mkoa Mjini Magharibi ipo, na kama wasimamizi wa migogoro hiyo watakuwa na muhali, basi juhudi ya Rais wa Zanzibar inaweza isizae matunda katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.